Katika tukio lililovutia hisia za watu wengi, mwandishi wa habari alimuuliza rais wa zamani wa Marekani Donald Trump swali muhimu kuhusu usalama wake. Alikuja kuuliza swali zito, lakini aliondoka akiwa anacheka bila kujizuia.
It was actually
Alimuuliza hivi, je, kuna mpango wa yeye kuvaa fulana ya kuzuia risasi?
I don't believe it said that.
Swali lilikuwa la kitaalamu kabisa. Jibu likawa tofauti kabisa.
It wasn't us.
Okay, and he hasn't been charged yet with that. Of course, that could come. I want to follow up on the security changes. Is there talks about you potentially wearing a bulletproof vest moving forward, given you have now been shot at so many times?
I don't know if I can handle looking 20 pounds heavier. You know, these guys, they look so good. Some of these guys are physical.
Trump akajibu kwa utulivu mkubwa, sijui kama naweza kuvumilia kuonekana nimeongezeka kilo 10 zaidi.
Some of these guys
Walicheka kwa kishangao. Ilikuwa ni moment ambayo hakuna aliyekuwa ametarajia.
Frankly, the vest did an amazing job because it took
Unaweza kuona wazi mwandishi akijaribu kujizuia, midomo inabana, macho yanabadilika, lakini sekunde chache baadaye akaangua kicheko kabisa. Licha ya kuwa kazini, hakuweza kujizuia tena. Na sasa klipu hii imekuwa moja ya video zinazosambaa zaidi mtandaoni leo. Wewe ulionaje hili? Hem, tuambie kwenye comment. Usisahau kulike, subscribe na kufollow na kushare kwa habari kali zaidi kila siku. Mimi ni Abdul Majid, NJTV. Tupo kila wakati.
How nervous are you about it happening again, another assassination attempt?
I don't think about it.
You don't think about it at all?
And if I did, I wouldn't be doing a very good job here. I'd be thinking about nothing but that. I don't think about it. I really don't.
Are there
I don't think about it. If I did, I wouldn't be.
Are there